Asante sana, asante sana, asante sana mpenzi msikilizaji wangu, na kualika katika kipindi chetu ambacho kinakujia Ijue Afya Yako. Mada iliyopita na tuliyochanua katika mada yetu iliyopita, tulizungumzia juu ya changamoto ya matatizo ya fangasi kwa kina mama. Hiyo ni moja ya tatizo ambalo limepita katika masomo yetu yaliyopita. Leo kama nilivyokuambia katika mada iliyopita ya tatizo la fangasi kwa kina mama, tutazungumzia juu ya changamoto ya matatizo ya UTI. Ugonjwa huo hushambulia jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kwa ugonjwa huo unashambulia watu wote. Kwa hiyo leo ninapohitaji kuchanua zaidi nikielezea juu ya changamoto ya matatizo ya UTI. Kuna watu wanauliza UTI ni nini? Akipima kwa daktari anaambiwa na UTI, lakini hajajua maana ya kweli na maana sahihi ya tatizo la UTI. Fuatana nami ili ujue kwa kina, kwa taratibu ujue maana ya ugonjwa wa UTI. Ndiyo mada nayopanda nayo hewani. Kabla sijachanua zaidi, naomba nitaje namba kwa wale watakaohitaji mawasiliano, ushauri na suluhisho. Piga simu kwa namba zifuatazo: 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Hiyo ndiyo namba ya Daktari Dr. Kayanda, unaweza kumpata na hatimaye ukapata ushauri wa kutosha na ikiwezekana suluhisho kwa ajili ya changamoto ya matatizo ya UTI. Nini maana ya UTI? UTI humaanisha ni maambukizi kwenye njia za mkojo ambayo kwa lugha ya kigeni tunaita urinary tract infection. Ni maambukizi kwenye njia za mkojo, ndiyo maana ya UTI. Kwa hiyo ninazungumzia UTI. UTI unaposikia tayari umepimwa ukaambiwa una UTI, jua ya kwamba una maambukizi kwenye njia za mkojo. Ndiyo maana sahihi ya neno UTI au ugonjwa UTI. Sasa kuna maeneo matatu ambayo yanaweza yakashambuliwa na changamoto ya UTI ambayo ni maambukizi kwenye njia za mkojo. Njia za mkojo zinazoshambuliwa ziko tatu, nitazitaja. Moja wapo ya njia inayoathirika na changamoto ya UTI ni pamoja na urinary bladder, yaani kibofu cha mkojo kiko huku chini kabisa, chini ya kitovu kwa chini huku chini. Kwa hiyo hicho ndio eneo la kwanza linaloshambuliwa na changamoto ya UTI. Eneo la pili ambapo UTI inaweza ikaathiri au ikashambulia ni pamoja na ureters. Ureters ni mirija inayotoka kwenye figo kuja kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mirija hiyo ambayo tunaita mirija ya ureters, hiyo nayo inaweza ikashambuliwa na tatizo la UTI. Lakini pia eneo lingine la tatu linaloweza kushambuliwa na changamoto ya UTI ni pamoja na urethra. Urethra ni mrija unaotoa mkojo pale unapoenda kujisaidia haja ndogo, mkojo unapita hapo. Hiyo njia pia huwa inashambuliwa na changamoto ya ugonjwa wa UTI. Sasa tuangazie consecutive agents, yani visababishi vinavyoweza pelekea mtu akapatwa na changamoto ya UTI. Ziko sababu nyingi, lakini nitaelezea sababu mbili tu, ingawa moja ndiyo ina asilimia kubwa kuliko zingine zote. Unaweza ukapatwa na changamoto ya UTI ikiwa imesababishwa na Candida albicans. Candida albicans ni moja ya viini rafiki ambavyo vinasababisha ugonjwa wa fungus, navyo vinaweza vikasababisha ukapatwa na changamoto ya UTI, lakini kwa asilimia ndogo sana. Lakini kwa asilimia 80, 80%, asilimia 80 ya changamoto ya tatizo la UTI husababishwa na bakteria mmoja tu, tunamuita Escherichia E. coli. Huyo ndiyo bakteria anayesababisha tatizo la UTI kwa asilimia 80. Kwa hiyo huyo ndiye kisababishi mkubwa, ndiye agent anayesababisha changamoto ya tatizo la UTI. Kumbuka UTI ni ugonjwa unaoweza kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine, hata kwa wanandoa, mama akiwa na UTI baba anaweza kapata, kwa sababu ugonjwa huo unaambukiza, unatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu hao ni bakteria ambao unaweza katoka kwa mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huyo ndiye kisababishi.
Ninapohitaji kupanda hewani kuangazia madhara yanayoweza kusababishwa na changamoto ya UTI, naomba nirudi kutaja namba tena. Mada yangu ni fupi, ninazo dakika 10-15 hivi nafunga mada. Sasa naomba nitaje namba ninapohitaji kuchanua zaidi kujua madhara yanayotokana na UTI. Sasa namba yetu ni 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Hiyo ndio namba unaweza ukampata daktari na hatimaye ukafanya mawasiliano naye ili kupata suluhisho. Hata ushauri nitakupatia bure tu. Sasa tuangazie madhara yatokanayo na UTI. Wengi tuna asili ya kupuuzia magonjwa. Ukipuuzia ugonjwa unaweza ukapata madhara ambayo ni mazito zaidi. Madhara yako mingi yanayoweza kusababishwa na changamoto ya UTI. Nitaje mojawapo ya madhara yanayoweza sababishwa na changamoto ya ugonjwa wa UTI endapo utashindwa kuchukua hatua mapema kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Moja ya madhara ni pamoja na maambukizi kwenye figo. Inaweza ikasababisha matatizo katika figo, lakini pia au tunaita mkojo mchafu, nephritis, yani mkojo mchafu, kuwa na mkojo mchafu. Lakini pia madhara mengine yanayoweza sababishwa na changamoto ya ugonjwa wa UTI ni pamoja na PID. PID means pelvic inflammatory disease. Maambukizi hayo ya UTI yanaweza yakaspread, yakasambaa kwenda kwenye mirija ya uzazi, yakaenda ambayo mirija hiyo tunaita fallopian tubes, lakini pia yanaweza kasafiri kuelekea kwenye uterus ambayo ni mji wa mimba au structure, umbile lote lile, na pia inaweza kasafiri kwenda kuleta madhara kwenye ovaries, yani mayai. Kisha fika kwenye mayai inaweza ikaleta changamoto kubwa sana na kusababisha matatizo ya hedhi na kadhalika. Lakini pia madhara mengine yanayoweza kusababishwa na UTI ni pamoja na infertility, yani ugumba. Kwa hiyo UTI isiyo ya mchezo, ukiichezea chezea inaweza ikaathiri mfumo wa via vya uzazi wa mwanamke, hata kwa mwanaume pia ikasababisha tatizo la kutokuzaa, kwani inaweza ikaleta uharibifu kwenye ile mirija ya fallopian tubes, na inaweza ikaleta uharibifu kwenye mji wa mimba, ikaleta uharibifu kwenye ovaries, yani kwenye mayai. Lakini pia madhara mengine yanayoweza kusababishwa na changamoto ya UTI ni pamoja na mimba kuporomoka. Kwa hiyo unaweza ukabeba mimba ina miezi 6, miezi 5 ikaporomoka. Kwa hiyo ukiwa na UTI sugu ambayo tayari imeshindwa kushughulikiwa mapema, inaweza ikasababisha mimba kuharibika. Lakini pia inaweza ikasababisha chronic infection, yani maambukizi yasiyoisha. Unashangaa UTI haziishi, fungus haziishi, kwa unakuwa na magonjwa yasiyoisha yanayojirudiarudia mara kwa mara. Kwa hiyo hizo ni moja ya madhara yanayoweza pelekea mtu kupatwa na changamoto ya tatizo la UTI. Kwa hiyo hayo ni moja ya madhara, ingawa jambo lingine la mwisho upande wa kina baba inaweza ikasababisha kuleta changamoto ya tezi dume. Inaweza ikaleta maambukizi kwenye tezi dume au tezi kibofu. Upande wa kina baba inaweza ikaleta shida hiyo, na inapoingia pale inaweza ikasababisha hata nguvu za kijinsia kwa kina baba kupata changamoto, kwa sababu UTI baba anaweza akakaa nayo hata mwaka bila kuona dalili hata moja, ila kwa kina mama ni rahisi sana, kwa sababu inapita sehemu zao ambazo ziko karibu na sehemu yao ya siri. Kwa hiyo UTI anapenya, anapita pap, anaingia yeye. Ndio maana mama ni rahisi kuanza kusikia symptoms, yani dalili, lakini baba sisi uharibifu unaanzia kwenye figo kushuka, maangamizi yanakuwa makubwa. Kwa hiyo UTI mwanaume anaweza kukaa nayo muda mrefu, anashtuka imeleta madhara. Lakini UTI, madhara mengine yanayoweza kusababishwa na changamoto ya UTI ni blood in urine, yani damu katika mkojo. Unaweza ukakojoa mkojo ukashangaa damu zimechanganyikana na mkojo. Hayo ni baadhi ya madhara yanayotokana na tatizo la UTI. Sasa tuangazie dalili. Tunapohitaji kuzungumzia dalili, ziko nyingi, taelezea dalili kama sita hivi na naenda kufunga mada. Vuta usikivu ili ujue miongoni mwa dalili, ni sitataja zote, ziko dalili nyingi, lakini naelezea chache. UTI inaambatana na dalili zifuatazo. Moja ya dalili ya UTI ni pamoja na pelvic pain, yani maumivu ya kiuno. Kiuno kitauma, Kitakuwa kichungu, kitakuwa kizito, maumivu yanakuwa makali sana ya kiuno. Hiyo ni mojawapo ya dalili mojawapo. Lakini pia inaweza ikasababisha maumivu makali chini ya kitovu. Maumivu yanakuwa ni makali, kusikia kama uchungu fulani chini ya kitovu, hasa kwa kina mama. Kwa hiyo atasikia maumivu makali yasiyovumilika. Hiyo ni mojawapo pia ya dalili nyingine ya pili. Dalili nyingine huambatana na fleji urethra, yani kukojoa mara kwa mara au maumivu wakati wa kukojoa. Mkojo unakuwa na rangi isiyo ya kawaida, unakuwa na mawingu mawingu, lakini ikiambatana mama anapojisaidia au binti anapojisaidia haja ndogo, anaambatana na maumivu wakati wa kukojoa. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne ni pamoja na discharge, yani uchafu kutoka sehemu zake za siri. Uchafu unakuwa unatoka, ule uchafu huwa tunasema ni smell, ni uchafu unaokuwa na harufu. Ingawa unaweza kuwa na fungus lakini ukatoka na uchafu. Kumbuka ya kwamba mada iliyopita, fungus uchafu wake unaweza kuwa mzito kama maziwa, ukawa kama maziwa mgando na uchafu mweupe, lakini unakuwa ni nani smell, ni uchafu usio na harufu. Lakini unapokuwa na UTI yenyewe uchafu wake unakuwa na harufu, unatoka uchafu ukiwa na harufu. Lakini pia hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni pamoja na itching, yani miwasho. Unakuta mama anajikuna sehemu zake za siri, miwasho isiyo ya kawaida mpaka inatengeneza irritation, yani michubuko. Kwa hiyo UTI pia miongoni mwa dalili nyingine ni pamoja na michubuko au miwasho sehemu za siri za akina mama. Lakini pia dalili nyingine ya UTI ni pamoja na pain on relation, yani maumivu wakati wa mahusiano. Kwa hiyo mama anapokuwa katika mahusiano na mwenzi wake anaweza akakabiliwa na changamoto ya maumivu makali wakati wa mahusiano. Hizo ni moja ya dalili ambazo zinaambatana na changamoto ya tatizo la UTI. Ziko dalili nyingi, lakini kwa machache, hizo ndio dalili ambazo zinaambatana na wagonjwa wa tatizo la UTI. Kwa hiyo mama au binti, unapokuwa na changamoto ya tatizo la UTI, chukua reaction mapema, chukua hatua za msingi mapema ili kuweza kushughulikia hilo tatizo, kwani unaposhindwa kushughulikia tatizo mapema linaweza kuanza safari yake kuelekea via vya uzazi, kuanza kuleta uharibifu na hatimaye kupata changamoto kubwa sana. Hiyo ndiyo mada ambayo tulikuwa tunajaribu kuzungumzia na kudadafua kwa kina na mapana, ingawa ni kwa muda mfupi huu unatutosha, ambao unahusiana na changamoto ya tatizo la UTI. Nirudie namba kwa mara ya mwisho kwa wasikilizaji wangu, kwa yeyote atakayehitaji kupata mawasiliano, ushauri na suluhisho, apige simu kwa namba zifuatazo: 0758 00 77 51. Tarudia namba kwa mara ya mwisho: 0758 00 77 51. Asante. Ni mimi Dr. Kayanda. Karibu katika kipindi kitakachofuata, tutazungumzia juu ya tatizo la PID. Asante na Mungu akubariki. Karibu katika vipindi vijazo. Asante sana.